Tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipo yeye ndo amsamehe dhambi zake. Lakini kikubwa zaidi ni fundisho. Ni fundisho kwa vijana, ni fundisho kwa kina mama, kwa wazee kwamba maisha yana mwisho. Hakuna mtu atakaishi hapa duniani mpaka milele. Uwe na fedha utakufa, uwe maskini utakufa, uwe na cheo utakufa, kwenye kila sekta utakufa. Kwa hiyo leo tunamshuhudia binti mdogo ambaye wazazi wake walikuwa na ndoto ya mtoto wao kuwasaidia. Mama alikuwa na ndoto, baba alikuwa na ndoto, na sisi marafiki tulikuwa tuna ndoto ya kuishi naye hapa, kufanya naye kazi. Lakini ndoto ile leo na huu mshumaa ule umezimika ghafla. Na kiukweli amepambania maisha yake. Mmoja kati ya wasichana ambao wanabaki kuandikwa katika vitabu vya kumbukumbu na kalamu wenye wino wa dhahabu ni Carina. Amepambania maisha yake. Mimi binafsi pamoja na taasisi yetu ya Mama Ongea na Mwanao tuliweza kushirikiana naye akiwa CCBRT. Na nichukue nafasi hii, siku ambayo yuko CCBRT nilipoenda kumuona aliniambia neno moja tu, sitoboi. Nikamwambia utatoboa. Kafanya tunaloweza, ujumbe ukamfikia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Akasema basi Steve, tunabeba jukumu la hapa CCBRT kumtibia Carina. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alibeba jukumu la kumtibia Carina pale CCBRT mpaka pale majibu ya madaktari walipokuja kutupa majibu sahihi kwamba Carina anahitaji kwenda kutibiwa nje ya nchi. Akasema basi sawa. Alikaa pale muda mrefu na bahati nzuri walikuwa wanawasiliana mama na mimi mwenyewe nilikuwepo pale kila jioni tukiwa na kijana mmoja anaitwa Chris. Tunafika pale tunakutana na dada zake, lakini kiukweli kabisa tulisema kwamba jukumu la bili hapa nini kila kitu Mheshimiwa Rais alikuwa amekava. Kwa hiyo kwetu sisi ikawa nini faraja kwamba tunapopiga mayowe na viongozi wetu wanatusikiliza kwa maslahi ya wenzetu. Tumshukuru kwa hilo. Na hata juzi maskini ya Mungu kama wiki tatu nyuma alienda kuonwa pale India na baadhi ya wadau walienda kumuona, akawa yupo kwenye hali nzuri kabisa, anaendelea vizuri. Na bahati nzuri wale wadau wakatusaidia kwa kiasi chake akiwa pale India. Nilipenda sana. Na yule mdau hata tulipomwambia Carina kafariki hakulitegemea hilo. Niambia bwana Steve, nimeonana na mdogo wako hapa, huyu hapa. Na mimi nilifurahi sana. Nikamuona pale just hai pigwa video call pale, nilifurahi na nikamuona hadi daktari anayetibia. Bahati mbaya nikiwa Dodoma natumiwa message kwamba mgonjwa amefariki. Kiukweli kibinadamu alikuwa ameshanipa matumaini, kwa sababu cha kwanza alikuwa ameshatoka kwenye operation. Lakini cha pili, kila jambo lina nguvu za Mungu. Nilipoona anaongea na yule dokta wake, nikasema Mungu ametenda, kwa kuwa tulikuwa tunamhitaji arudi kwenye kazi yake. Angeuguza kidonda chake, lakini angerudi kwenye kazi yake. Sasa anarudi akiwa amelala, amefumba macho. Hatutaonana naye tena. Sisi kazi yetu ni kumtanguliza Mungu mbele, kumuombea kwa Mungu. Tulijitahidi kadri ya uwezo wake, lakini Mwenyezi Mungu anapanda mbegu ambayo muda wowote anaweza kuvuna. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa wasanii, poleni wasanii wote wa nchi, wadau waliomsaidia Carina kwa namna moja ama nyingine, walioguswa, waliotoa riziki zao, walioingia mifukoni, na madaktari nao nawapa pole, kwa maana walichokuwa wamewekeza Mwenyezi Mungu kavuna mbegu yake.